Kila siku unasema mimi hapa ngozi yangu ni ya mafuta, sijui mimi ngozi yangu ni kavu, mimi ngozi yangu ni nini. Umejuaje ngozi yako ni kavu? Umejuaje ngozi yako ni ya mafuta? Maana unakuta unatumia products fulani zimeandikwa for dry or sensitive skin, alafu wewe ngozi yako ni normal. Ukitumia zile products zinakuwa zinakupa madhara, unaanza kulalamika, mbona mimi kila mafuta ninayotumia yanisaidii, mbona mimi kila nini ninachotumia kisaidii? Kumbe unatumia ambavyo sivyo vya ngozi yako, okay? I hope hizi tips zitakusaidia wewe kujua aina yako ya ngozi, na kuanzia leo utakuwa haukosei kujua aina yako. Habari zenu wapenzi, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana sana sana. Mimi naitwa Dijah na huwa ninatoa elimu tofauti tofauti kuhusu urembo, okay? Kwenye video yetu ya leo wapenzi, kwanza kabisa napenda kukaribisha kipindi chetu kipya ambacho tutakuwa tunaongelea vitu tofauti tofauti kuhusu ngozi yako. Nitakufundisha jinsi ya kuijua ngozi yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho na jinsi ya kuitunza. Lakini kuitunza huku ngozi yako na kuijua huku ngozi yako ni wewe mwenyewe. Sito introduce products zozote, sitofanya kitu chochote ambacho kinahusisha kununua products za dukani, hapana. Nitawaonesha jinsi ya kuitunza ngozi yako na kuipenda na kuilinda kwa kutumia vitu ambavyo unaweza kuifanya mwenyewe wewe nyumbani. Na kipindi chetu kitaitwa Dijah DIY, ambayo DIY inamaanisha do it yourself, kwa Kiswahili fanya mwenyewe, okay? Kwa hiyo nitakuwa naonesha vitu tofauti tofauti vya kufanya mwenyewe nyumbani ambavyo vinaweza kusaidia ngozi yako. Na kabla sijasahau kuambia wapenzi, hichi kipindi kitakuwa kinaendelea hapa kwenye channel yangu kila Ijumaa saa 2 usiku. Kwa hiyo hakikisha kila Ijumaa saa 2 usiku una tune in kwenye hii channel ili uweze kujifunza zaidi kuhusu ngozi yako, kuitunza na kwa kufanya vitu vyote hivyo nyumbani kwako, okay? So, kwenye kipindi chetu cha DD series kwa kifupi, kwenye episode yetu ya kwanza leo kabisa tutaongelea ngozi na jinsi ya kujua aina yako ya ngozi. Unaweza kuwa kila siku unasema mimi hapa ngozi yangu ni ya mafuta, sijui mimi ngozi yangu ni kavu, mimi ngozi yangu ni nini. Umejuaje ngozi yako ni kavu? Umejuaje ngozi yako ni ya mafuta? Leo nitaenda kuonyesha njia ambayo unaweza kuitumia kujua aina yako ya ngozi bila hata kwenda kwa daktari, bila hata kwenda hospitali, bila hata kwenda popote. Wewe mwenyewe nyumbani ukifanya hivi utajua ngozi yako ni ya aina gani. Kwanza kabisa kuna aina tano za ngozi unatakiwa kujua, okay? Kuna aina tano za ngozi na zenyewe ni oily skin ambayo kwa maneno mengine ni ngozi ya mafuta. Aina ya pili ni dry skin ambayo kwa maneno mengine ni ngozi kavu. Aina ya tatu ni sensitive skin ambayo kwa aina nyingine ni ngozi ambayo inakuwa inadhurika na vitu vidogo vidogo, na aina nyingine ni normal skin ambayo ni ngozi ya kawaida. Na aina nyingine ni combination skin ambayo hiyo ni both dry skin na oily skin. Yaani mtu anakuwa na ngozi ambayo ni kavu na saa nyingine inakuwa ni ya mafuta. Hiyo inaitwa combination skin. Sasa basi, kwenye kujua aina yako ya ngozi unatakiwa uanze kwanza kwa kuosha uso wako na maji masafi, okay? Osha uso wako na maji masafi kwa kutumia cleanser ambayo unaipenda, cleanser ambayo unaitumiaga. Nikisema cleanser namaanisha sabuni yako, okay? Either unatumiaga sabuni yako ya maji ya uso au unatumia sabuni ya kipande ya usoni, sawa. Osha uso wako kwa kutumia sabuni yako ambayo unaitumia vizuri kabisa, okay? Lakini kwenye kuosha uso wako make sure hau overwash uso wako. Nikisema ku overwash namaanisha ni ile unaosha uso mpaka basi, yani unazidi tu, unausugua tu, unausugua tu, hapana. Hiyo ita cause dryness. Dryness ni ile kukauka kwa ngozi sana, na hii dryness itasababisha ngozi yako iendelee kutengeneza sebum, ambayo sebum ndio yale mafuta ambayo yanazidi kuendelea kutengenezwa kwenye ngozi yako, okay? Kwa hiyo hapo hautoweza kujua ngozi yako ni aina gani, kwa sababu wewe mwenyewe umestimulate the production of sebum kwenye ngozi yako, okay? Kwa hiyo kisha tu unaosha uso wako vizuri na maji ya kawaida, unauosha kidogo, yani ile just a way uweze kutoa ile uchafu ambao uko kwenye ngozi. Na baada ya kuosha uso wako, ukaushe tu vizuri kwa kutumia paper towel, usitumie taulo ambalo ni la kitambaa, hapana. Kama nilivyofundisha kwenye video yangu iliyopita kwamba ni vizuri ukawa unakausha uso wako kwa kutumia paper towel au tissue. Kwa hiyo unafanya hivyo alafu unakausha uso wako, okay? Baada sasa ya kuosha uso wako, umesha ukausha vizuri, unasubiri lisaa moja. Lakini wakati unasubiri lisaa hili, hakikisha au ushikishiki usoni, sawa? Usipeleke mikono yako sana usoni na wala usipake kitu chochote kwenye uso wako, okay? Subiri mpaka lisaa moja lipite, alafu fanya hivi vitu hapa, vitakusaidia kujua ngozi yako ni aina gani, okay? So hapa nitaonyesha njia tatu ambazo zinaweza kusaidia kujua Face yako ni ya aina gani, yani skin yako ni ya aina gani, okay? Sasa baada ya kukaa lisali moja bila kupaka kitu chochote na bila kushika uso wako, angalia usoni mwako, okay? Kama utakuwa umetokea mafuta mafuta sehemu ya T-zone, nikisema T-zone namaanisha ni hapa, hii sehemu hapa hivi kwenye forehead na hapa kwenye huu mstari wa pua, hiyo ndo inaitwa T-zone. Kama utakuwa umetokea mafuta sehemu hiyo tu, sehemu hiyo tu ya T-zone bila kutokea mafuta sehemu zote za uso wako, wewe utakuwa ni combination skin. Nikisema combination skin namaanisha ngozi ambayo ni both dry and oily. Yaani wewe kwenye T-zone yako hapa ni oily skin, lakini kwenye sehemu zingine za uso wako ni dry skin, okay? Kwa hiyo ukiona mafuta yametokea kwa namna hiyo, wewe ni combination skin. Lakini kama mafuta yatatokea hapa kwenye T-zone na pamoja kwenye mashavu, yani kwenye T-zone na kwenye mashavu, wewe ni oily skin, okay? Kwa hiyo unaangalia mafuta yanapotokea. Kama yatatokea hivyo, wewe ni oily skin. Lakini kuna wale wenzangu hata akae lisali moja jamani, mafuta hayatokei kwenye uso. Yaani hamna sebum yoyote ambayo inakuja kujitokeza hata akae lisali moja hajafanya kitu chochote. Wewe ni dry skin, okay? Yaani kama mafuta kwenye ngozi yako hayatokei sehemu yoyote, hata ukae lisali moja ukae nini, yaani your skin ina feel itchy and dry all the time, wewe ni dry skin, okay? Na kama sasa wewe umetoka kuosha uso wako hata lisali moja halijapita, uso ushaanza kuwasha, yaani ushaanza kutokea na wekundu wekundu, uso ushaanza kufanya nini, wewe ni sensitive skin. Yaani sensitive skin ni ile ngozi ambayo inahitaji sana matunzo. Hata kama akitoka kuosha na sabuni yoyote ile ya kawaida, ni anaanza kupata miwasho, mara amekuwa na redness kwenye mashavu, hiyo ndiyo sensitive skin, okay? Lakini kuna wale wenzangu ambao wao wana normal skin. Yaani hiyo normal skin ni raha kweli yani. Hata kama ametoka kuosha hivyo uso, yani amekaa nayo lisali moja, yani yuko anaona kawaida. Hamna mafuta mengi, hamna dryness sana, hamna kitu chochote sana. Yani yeye ngozi yake anaona kawaida, kama tu ametoka yani kupaka vitu vyake vya kawaida. Wewe unakuwa una normal skin, na normal skin ni nzuri sana na inapatikana kwa watu wachache sana kwa kweli, okay? Most of people wanakuwa na oily skin, dry skin, sensitive skin, lakini normal skin inakuwa kwa watu wachache. Na kama wewe unajijua una normal skin, itunze, make sure unaitunza vizuri, japokuwa haihitaji matunzo sana, lakini itunze tu vizuri kwa sababu ngozi yako ni nzuri, ni nzuri sana. Njia ya pili ni kupinch your skin. Nikisema kupinch your skin namaanisha kuifinya ngozi yako kidogo, okay? Hasa baada ya kukaa lisali moja, labda wewe hauoni hiyo njia ya mafuta ni unaweza kuitumia, tumia njia ya kupinch skin. Kupinch skin ni hivi, unakuwa unaiminya ngozi yako kidogo namna hii, unaiminya baada ya kuiosha sasa. Alafu utakuwa unaangalia kama inaika mikunjo, okay? Kama ngozi yako ukiifinya hivyo kidogo inaika mikunjo baada ya kuifinya, hiyo ni dry au sensitive skin, okay? Sensitive skin na dry skin ndo zinakuwa zina hiyo characteristic ya kuonesha mikunjo baada ya kufinywa kidogo. Lakini kama ukiifinya ngozi yako, yaani hata ukiifinyaje, ukiachia inarudi inakuwa smooth and nice, that is oily skin, okay? Watu wenye oily skin ndo wanakuwa na ngozi ya aina hiyo, kwamba hata ukiifinya inakuwa ile mafuta ni mengi sana, kwa hiyo hata ukiifinya haionyeshi ile mikunjo, hiyo inakuwa ni oily skin. Kwa hiyo hiyo pia ni njia nyingine rahisi ambayo inaweza kufanya ujue aina yako ya ngozi. Na njia ya tatu ya kujua aina yako ya ngozi ni kwa kutumia pore size. Yaani pore size ni ile size ya vitundu vya ngozi yako, okay? Kama vitundu vya ngozi yako ni vya kawaida, yani they are visible lakini sio vikubwa. Yaani unaweza kuviona lakini sio vikubwa, wewe unakuwa na normal skin, okay? Watu wenye normal skin akijiangalia kwenye kioo kwa karibu, unaweza ukaona vitundu vyako vya ngozi, lakini inakuwa yani sio vikubwa yani sana, yani they are visible lakini sio vikubwa. Na kama ukisogea labda a certain distance from kioo, ukasogea nyuma kidogo ya kioo, nyuma kidogo, yeah, yani wewe sogea tu pembeni ya kioo kidogo, yani usisogelee kioo kabisa, alafu uangalie pore size zako. Kama bado vitundu vyako vya ngozi unaviona na umesogea mbali na kioo kidogo, hapo utakuwa una oily skin. Watu wenye oily skin pores zako zinakuwa ni kubwa kidogo kuliko mtu mwenye normal skin, okay? Kwa hiyo unakuwa una pores ambazo ziko very very visible na pia ni kubwa kidogo, wewe unakuwa una oily skin, okay? Na kama hata usogee kwenye kioo karibu, usogee mbali, lakini pores zako hauzioni kabisa, yani vitundu vyako vya ngozi they are not visible, Wewe unakuwa una dry skin au sensitive skin, okay? Watu wa dry skin na sensitive skin huwa wanaingia kwenye kundi moja most of the time, kwa sababu ngozi inapokuwa dry ndio inapozidi kuwa sensitive, okay? Kwa hiyo kama ukisogea kwenye kioo karibu, ukikaa mbali na kioo, ukikaa karibu na kioo, hauoni vitundu vyako vya ngozi, wewe unakuwa ni mtu wa dry skin au sensitive skin, sawa? Kwa hiyo ukifanya hivyo utaweza kujua aina yako ya ngozi. Okay guys, I hope hizi tips zitakusaidia wewe kujua aina yako ya ngozi, na kuanzia leo utakuwa haukosei kujua aina yako ya ngozi, okay? Ndio maana unakuta unatumia products fulani zimeandikwa for dry or sensitive skin, alafu wewe ngozi yako ni normal. Ukitumia zile products zinakuwa zinakupa madhara, unaanza kulalamika, mbona mimi kila mafuta ninayotumia hayanisaidii, mbona mimi kila ninachotumia hakisaidii? Kumbe unatumia ambavyo sivyo vya ngozi yako, okay? Kwa hiyo jitahidi kwanza ujue what your skin type is, alafu ukishajua vitu vyote kama hivyo ndio uanze kujua products za kutumia kwenye ngozi yako, okay? Kwa hiyo nenda nyumbani leo kafanya hivi vitu ambavyo nimekuambia, alafu uje hapa unicommentie hapo chini niambie, Dija, mimi nimejua leo skin type yangu ni normal, au Dija nimejua leo skin type yangu ni dry, au Dija nimejua leo skin type yangu ni oily. Kwa hiyo niambie hapa chini, na mimi skin type yangu mimi hapa ni oily skin, kwa sababu nimefanya vitu hivi na nimeona vinaniletea hiyo dalili ya kuwa na oily skin, okay? Kwa mimi hapa skin type yangu ni oily skin na products zote ambazo natumia mimi ni for oily skin. Kwa hiyo na wewe nenda kafanye, alafu urudi hapa uniambie what is your skin type. And so guys, huu ndo mwisho wa episode yetu ya leo, lakini hakikisha kwamba haukosi episode nyingine itakayofuata, kwa sababu nina vitu vingi ambavyo nataka kukufundisha na kukwambia. Probably unavijua, probably huvijui, well, we'll find out, right? Kwa hiyo baki nami kwenye episode zijazo, and kama nilivyoambia mwanzoni, episode zitakuwa kila Ijumaa saa 2 usiku hapa hapa kwenye channel yangu Dijah The Coolest. Thank you all for watching. I love you all and see you guys on my next videos. Mwah.